Shukuru Mungu sasa hivi anasema anaendelea vizuri. Amen. Biblia inasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Sijui unaweza ukatushuhudia jinsi ulivyoshambuliwa. Hii maiki haina nguvu kabisa, tunaomba iongezewe nguvu pale ili hata unajua anaongea polepole lakini sauti yake itoke. Unaweza ukatushuhudia?
Ndiyo naweza.
Amen, karibu.
Ile saa 2 hiyo shida haikuanza kwa huo muda. Hii shida imeanza usiku wa manane.
Imeanza usiku wa manane.
Ndiyo. Maana nilikuwepo nimelala, nikawa naota ndoto. Nimeota hiyo ndoto niko msibani. Ule msiba ulikuwa sasa unanichanganya. Nipo huko ninakoishi, naona na penyewe niko msibani. Lakini bado najiona tena niko nyumbani, bado niko tu msibani.
Punguza kidogo kaka.
Katika huo msiba uliokuwa amehudhuria walikuwa ni watu wengi na mimi sasa nikiwepo, lakini nipo kwenye pande zote hizo mbili. Pande mwingine nawaona ndugu wapo kwenye huo msiba, alafu tena naona watu ambao hawaishi kule nao wapo kwenye huo msiba. Nikaona jeneza la kwanza likapita la mtu mzima, halafu baadaye likapita jeneza la pili la mtoto. Baadaye kwenye lile jeneza la mtoto nikaangalia, alikuwa ni mtoto wa kike, yapata yule mtoto ana umri kama miaka 3 hivi. Ninavyomkumbuka mpaka sasa hivi naona sura yake, alikuwa ni mweupe alafu amenyolewa, nywele ndo zinaanza kuota. Nikajiuliza, Mungu, huyu mtoto mbona amekufa? Ile nachungulia hivi, yule mtoto akaniangalia. Nikataka niseme jamani, mbona huyu mtoto hajafa? Baadaye roho ikawa nzito, baadaye likapita lile la mtu mzima. Sasa na mimi nikaendelea tu kushangaa pale, magari yanapita, msiba unazidi kuongezeka, msiba unazidi kuongezeka. Nikawa sasa ile hali imenipata moyoni, nikawa nina hofu kubwa. Baadaye tu nikajipa moyo nikaendelea kulala, lakini nikifumba tu macho zile picha zinapita. Yaani hata sasa hivi ninavyoongea naona tu ule mkusanyiko upo bado. Nikasema ni nini? Baadaye wakawa wanapika vyakula, roho ikaniambia, yaani nikawa kama vile ninaona sasa. Nikasema nilisikia hivi, ukiota unakula vyakula vya msibani sio vizuri, hapa nisile, nijikaze tu. Nikamwambia Mungu, mimi naomba nisisikie njaa ili nisile hiki chakula. Baadaye nikakaa hivyo hivyo, najizuia najizuia, watu wananiletea tu vile vyakula, nakataa nakataa. Lakini baadaye alikuwepo mtu mmoja hivi na sahani, akaniambia chukua japo kidogo. Nikachukua nyama moja tu nikaitafuna, nikala, nikameza. Baadaye nikasikia hapa kama kitu kimenikwama, ndo hivyo ndoto ikaisha, nikaendelea kulala mpaka ila asubuhi naamka, bado nilikuwa na ule mfadhaiko tu. Yaani nilikuwa nimejawa hasira hata ila asubuhi nikiongea naona kama vile kitu kiko hapa kimenikaba, nasema basi. Nikiangalia hata ile mazingira ya ndani kwangu naona kama vile ni kero kabisa. Nikajiuliza, Mungu, mbona leo naona ndani kwangu ni kugeni, kuna nini? Baadaye nikasema tu, nikataka nimwambie mume wangu, ila nimeota ndoto ya hivi. Baadaye nikasema hapana, nisiseme. Nikaendelea tu kujikaza hivyo hivyo, nikasema acha niende tu kanisani, najua kule nitafunguliwa tu, hii kitu itanitoka. Nikiwa navumilia bado tu ule mkusanyiko unajirudia kichwani. Nikasema yani ukijirudia hivi ninapata hasira mpaka kuna kitu nikamwambia Mungu, sasa haya mazingira humu ndani, kwa nini kila siku, kwa nini ni muda mrefu mimi ninakuwa kwenye hii hali, sasa yatosha, huu mwezi ni mwisho. Niliposema hivyo ndo nikasikia maumivu makali moyoni, nikakaa kitandani nikatulia kwamba yaishi, hapana. Nikashuka chini hivi, niliposhuka chini hapana tu ndo nikazidiwa, nikaanza kulia, nikaanza kulia. Mume wangu akasema unalia nini? Mara ya kwanza nikasikia nikataka kueleza nikashindwa, ya pili nikajibu tu hapana, lakini maumivu yakazidi kuongezeka, moyo unabana unauma, ndo nikaanza tu kulia hapo, sikuwa na la kujitetea tena. Ndo ilikuwa hivyo.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Una lolote la kusema baba? Panda tu hapo, jitie nguvu, kwa sababu hili halitatokea tena katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu maana nimemwona leo kwa kweli. Binafsi sikutarajia kama ningesimama hapa tena kwa wakati kama huu, kwa sababu hata ninafika hapa walioniona nadhani walishuhudia. Nilikuwa sijielewi hata mimi mwenyewe, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda Mungu nimemwona, na Mungu ni wa ajabu. Hakika nawahakikishia tumtumainie Mungu.
Amen. Amen. Sogea. Walitaka kumchukua. Amen. Lakini Mungu amemsaidia. Dada aliyesimama naye na hii familia, Mungu akuzidishie. Unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndiyo naamini.
Unaamini kwamba anaweza kukuokoa na mkono wa yule mtesi Ibilisi?
Ndiyo naamini.
Nafsi yako ikombolewe kutoka katika mikono ya watu wabaya. Malaika waende katika kusanyiko kubwa la misiba, majeneza ya watoto na wakubwa. Hiyo nyama itoke, hiyo nyama itoke, hiyo nyama itoke. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Na damu, na damu. Simama tena, kila kitu kitakaa sawa. Simama mbele yangu. Nilipokuwa usiku wa leo katika maandalizi ya maombi, nililetewa mtu, lakini alikuwa mwanaume amepigwa kiuchawi. Lakini alipoletwa mwanamke nikashangaa, ikabidi nianze kuongea na ndugu yako kwamba kuna mtu ameletwa, manake si wewe, atakuwa ni ndugu yako, na kipigo kile kinatokana na sherehe. Amen. Akakiri akasema kuna sherehe kwa mdogo wake, lakini bado haijakuwa ya kufanyika. Manake sasa aidha waliona nimepewa lile jukumu tayari, na nielewa kaka. Kwa hiyo wakatuma ile skadi, tunasema skadi, kuja kwangu, ikashindwa kuingia, ikabidi irudi kwako, ikashindwa kuingia kwako, ikabidi ingie kwa mke. Ndio maana nasema ili pigo halikuwa la huyu, sawa? Ili pigo lilikuwa la mwanaume ambaye ni ndugu yako, na tatizo linatokana na sherehe. Ndio maana nakwambia basi usimame tumkinge na mabaya yote. Tangaza, sema sitakufa,
Sitakufa.
mimi nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu katika maisha yangu.
Mimi nitaishi ili nasimulie Matendo makuu ya Mungu katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Tulia. Kila pando ambalo Baba hakulipanda imeandikwa litang'olewa. Ninaamuru kila pando ambalo limepandwa katika mwili huu siku wa leo kupitia yale maono, hilo pando liondoke, ling'olewe kwa jina la Yesu. Ewe pando la mauti, achia mikono, achia miguu, achia kifua, achia tumbo, achia macho, achia moyo, achia masikio, pigwa kwa radi ya moto. Fresh, njoo. Ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Deusdedith Fungameza.
Deus. Sawa, naomba nimwombee kupitia wewe. Sawa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi Deus ninakupokea kwa kinywa changu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi Deus ninakupokea kwa kinywa changu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha.
Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako.
Kaa ndani yangu nami nikae ndani yako.
Amen. Sema kuanzia leo kwa kinywa changu mimi Deus ninakiri kumwacha shetani na mambo yake yote na uchawi wake na uganga wake na kila aina ya uharibifu alioandaa kwa ajili yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo kwa kinywa changu mimi Deus ninakiri kumwacha shetani na mambo yake yote na uchawi wake na uganga wake na kila aina ya uharibifu aliouandaa kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu.
Tulia. Kwa mamlaka niliyopewa, maana imeandikwa tutaweka mikono na wagonjwa watapata afya. Deus, ninakomboa nafsi yako, ninaikomboa nafsi yako Deus, popote ulipo kombolewa kwa jina la Yesu. Jitie nguvu, simama tena. Deus, waliokaa vikao wakaamua kutuma roho ya uharibifu kwako, ninageuza huo moto na hiyo mishale iende kwao kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto ende, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Nasema moto wapate, moto wapate, moto wapate, moto wapate. Achia nyota, achia nyota ya Deus, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Achia. Sogea, sogea tena kwangu, sogea kwangu, tie nguvu. Tunaachilia uzima kwa ndugu yako Deus. Ninakuzunguka na nguvu za Mungu, unakombolewa. Roho ya mauti iliyotumwa ndani yako ninaiapisha na kuiamuru, ewe roho ya mauti, huna mamlaka. Toka! Cha miguu, cha mikono, cha kifua, cha tumbo, cha mgongo, pigwa kwa radi ya moto, kwa moto lao, achia kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto lao, kwa moto lao, pigwa kwa radi ya moto. Mshike, mshike, mshike. Okay, unashinda. Kwa moto lao, kwa moto lao, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Huyu ni ndugu yenu. Kwa moto lao, kwa moto lao, pigwa kwa radi ya moto. Sema mwachie, mwachie Deus, achia miguu yake, achia mikono, achia kifua, achia tumbo, achia uchumi wake, pigwa kwa radi ya moto katika jina la Yesu. Pokea uzima na uponyaji. Amen. Mungu awabariki. Njoo mama, damu ya Yesu kufunike, umepona. Amen. Mungu awabariki.